Baada ya kuinyuka AZAM FC magoli 2-1. KMC walipata magoli yao kupitia kwa Salum Kabunda, Mateo Simon, na huku lile la kufutia machozi kwa timu ya AZAM likiweka kimiani na Charles Zulu, na mpaka dakika 90 zinakamilika KMC wenyeji goli 2 na AZAM FC goli 1.
Je, umeona AZAM akifanya hivyo? Yaani kuwa na wachezaji ambao ni mara mbili zaidi ya SIMBA na kwa sababu SIMBA na YANGA huwa zinashinda ndani ya uwanja na nje ya uwanja. AZAM nje ya uwanja kushinda itakuwa tabu kwa sababu hawana influence, hawana fan base. Lakini wanachoweza kufaidika nacho AZAM ni ndani ya pitch. Kwa mfano ukiangalia Pyramids, wao hawana influence nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja wana influence. Wametengeneza kikosi bora, timu bora, inasumbua. Tumeona imefanya vizuri katika mashindano ya CAF Confederation Cup, lakini kwenye ligi pia wanasumbua. Kwa hiyo AZAM wanapaswa kuinvest sana ndani ya uwanja mara mbili ya SIMBA ambavyo wanafanya, kwa sababu ili uwe bora kuliko SIMBA lazima ufanye mara mbili anavyofanya SIMBA. Ukiangalia AZAM si kwamba wanashindwa. AZAM ndo timu pekee Tanzania ambayo ina pesa zake, yaani ina hela zake yenyewe kuzidi timu zote ambazo zinazijua Tanzania, kwa sababu kama AZAM Group inaweza ikainvest kwenye football ya Tanzania bilioni 200, maanake uwezekano wa AZAM Group, I mean Bakhresa Group of Companies inaweza ikaweka bilioni 3, bilioni 4 kwenye kikosi cha AZAM. Lakini je, ni priority yao? Kama sio priority yao itakuwa tunasumbua, tunawapigia makelele. Kwa mimi nadhani kuna jambo ambalo management ya AZAM inapaswa kujiuliza, tunataka nini? Na hapa tuliko ni sehemu sahihi ya kile ambacho watu wanadhani tunaweza tukafika. Na mimi naamini influence huwa inatengenezwa, haiji. Kwa hiyo AZAM wanapaswa kutengeneza influence nje ya uwanja kwa kupata mafanikio ndani ya uwanja. Unapataje mafanikio ndani ya uwanja? Lazima uwazidi hawa vigogo wawili kwenye investment ndani ya uwanja. Wana basi la milioni 900, a lot of money. Imagine milioni 900 ukaiongeza kwenye kikosi cha AZAM cha leo, kwa sababu ukiangalia AZAM wana wachezaji wengi wazuri, lakini ni wa kawaida. Yaani ni wachezaji ambao hata ukiwachukua waende wakakompete SIMBA na YANGA hawawezi. Kwa hawawezi kukompete kwenye Premier League kuwazidi SIMBA na YANGA. Nini kifanyike? Ni wao tu. Kipaumbele chao ni nini? Ni kushiriki ligi kuu na kuendelea kutoa challenge au ni kuja kupigania ubingwa? Kama wana lengo la kupigania ubingwa wanahitaji kuinvest zaidi. Lakini ukiacha hiyo, kwenye performance ya hivi karibuni ni kutokana na mabadiliko ya kikosi. Nimeona wachezaji kadhaa wameongezeka wapya kwenye timu, kwa hiyo lazima mabadiliko yafanyike. Leo wamekuwa wachezaji watano kwenye kikosi chao. Kimsingi lazima tukubali kwamba football ni sayansi ambayo inahitaji preparation ya muda kidogo. Kwa hiyo naamini kuna wakati watakaa sawa, hawa kina Mbombo, kina Kola, kina Muguna na wengine watakaa sawa, lakini bado siwezi nikaipa priority AZAM kama miongoni mwa timu ambazo msimu huu itabeba ubingwa kwa sababu ya namna alivyoanza na investment ambayo imefanya.
Ni maoni ya mwenzetu huyo Privadinho kuhusiana na matokeo na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya AZAM, na huo ndio mtazamo wake. Njenge, umemsikia Priva, pengine na wewe kile ambacho unaweza ukachangia kama sehemu ya maoni yako kwa AZAM hii ambayo tumeendelea kuishuhudia mabadiliko ya kikosi, maingizo mapya kwenye baadhi ya maeneo kwenye timu yao, lakini pia matokeo ambayo wamekuwa wanayapata mpaka hivi sasa kwenye mechi ya sita tunayozungumza. Nao unawanyima nama unawatoa kwenye mbio za ubingwa msimu huu kama timu shindani zinazotarajia kuchukua kombe hilo?
Ya, hata mimi binafsi pia si wapi nafasi sana ya kwenda kupigania ubingwa, na mimi binafsi naangalia maeneo kama mawili. Eneo la kwanza ambalo naliangalia, ukitazama hata lugha ya mwili kwa wachezaji ambao wanacheza ndani ya kikosi cha AZAM, ni wachache sana ambao wanaonyesha dhahiri kwamba wako kwenye mapambano ya kutafuta kitu, lakini ukiwatazama walio wengi wanaonekana ni ule uchezaji wa kawaida, si katika level ya timu ambayo inapigana kwa ajili ya kutoa ubingwa. Yani kama ni timu, yani kuna wachezaji wanacheza kama vile ni timu ambayo haitafuti kitu, kitu ambacho nadhani sio jambo jema sana, hasa kwa ugumu wa ligi namna ulivyo msimu huu. Hili ni eneo la kwanza, lakini eneo la pili ambalo naliona, nafikiri Mwalimu George Lwandamina ana kazi ngumu sana ya kuifanya katika kutafuta kwanza muunganiko katika eneo lake la ushambuliaji. Nilishazungumza hapa kabla kwamba AZAM wanaonekana Hawana shida sana kwenye eneo la ulinzi, namna ambavyo wanacheza kuanzia kwa mlinda mlango Mathias Kigonya, ukiangalia katika ile backline ya Daniel Amoah pamoja na leo alicheza Abdalaheri Sebo, wana hali fulani ambayo sio mbaya, wanacheza vizuri japokuwa kuna makosa, lakini si kwa kiwango kikubwa makosa ambayo yanajitokeza katika eneo la ulinzi. Lakini eneo ambalo linaonekana lina changamoto ni kuanzia eneo la midfield kwenye utengenezwaji wa nafasi za kufunga, ni eneo ambalo huwa linaonekana lina changamoto kidogo, na idara ya ushambuliaji ambayo bado hali ya kujiamini kwa baadhi ya wachezaji inaonekana haipo. Kina Idris Mbombo anapoteza sana nafasi pale nafasi chache zinapotengenezwa, lakini eneo la midfield nalo pia ukiangalia mchakato wake wa maandalizi kwenye utengenezwaji wa nafasi ni changamoto. Na ambacho nakiona ni mabadiliko makubwa ambayo pia yapo kwenye kikosi, ndicho ambacho kinachangia hali hii tofauti kuonekana. Ukijaribu kukumbuka Priska, unakumbuka msimu uliopita idara ya ushambuliaji ambayo ilikuwa ikiongozwa na Prince Dube ilikuwa ina Ayub Lianga, yani ule utatu wa mbele ilikuwa Dube, Lianga pamoja na Idinado, ambao wote kama kumbukumbu zangu ziko sawa, nakumbuka Idinado peke yake alikuwa na mchango wa karibu magoli 18, kwa maana ya magoli na pasi za magoli ukijumlisha pamoja yalifika kama 18 hivi. Ayub Lianga halikadhalika na yeye, maana yake kwa kifupi wachezaji wale watatu, ile front line ya wachezaji watatu wa mbele wa Azam kwa pamoja mchango wao wa magoli ilikuwa ni zaidi ya magoli 24. Unaona, alafu sasa ukienda kuangalia kwenye kwa mfano kwenye game kama ya leo, katika hiyo front 3 ambayo ilionekana imefanya vizuri msimu uliopita, ni mmoja tu ambaye alikuwepo kikosini ambaye ni Idi Nado ndiye ambaye alikuwepo. Lianga anauguza majeraha, Dube bado naye ndo amepona, lakini bado nafikiri hajafika katika level ile ya kuweza kuingia uwanjani na kucheza mechi ya kiushindani. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Lianga na Dube kukosekana kwao manake Idi Nado amewakosa watu wawili ambao alicheza nao kwa uelewano mkubwa sana.
Kabisa.
Ukisogea kwenye eneo la midfield, unaukumbuka mchango wa mtu kama Mudathir Yahya.
Sahihi.
Kazi kubwa sana alikuwa akifanya. Amekuwa ni moja kati ya viungo ambao amekuwa na balance nzuri sana kati ya kulinda na kushambulia. Anafanya kazi nzuri sana ya kutafuta mipira kwenye zile bato za kupambana kuisaka mipira, lakini pia anapokuwa na mpira ana jicho la kujua mpira huu uende wapi ili tuweze kupata goli. Hayupo mtu kama huyu kwenye kikosi. Kama utakumbuka pia msimu uliopita kulikuwa na mtu kama Ali Niyonzima ambaye naye nafikiri tayari ameshaondoka kwenye klabu ya Azam. Frank Domayo ambaye leo alianzia benchi. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo ina mabadiliko makubwa ambayo yamejitokeza, na bado inaonekana wachezaji wapya ambao wameingia kikosini hawajakaa katika ile hali nzuri ambayo inaweza ikaifanya timu kushindana. Kwa hiyo hapo kazi ya kwanza ngumu anayo kocha George Lwandamina kuhakikisha haraka anatengeneza muunganiko ambao unaeleweka kwenye eneo la ushambuliaji, hasa ukizingatia kikosi kizima msimu huu kimesajiliwa yeye akiwa tayari ndiye boss wa benchi la ufundi. Tunaamini kikosi kimesajiliwa pia kupitia mawazo yake yeye. Kwa maana yake kama atashindwa kutengeneza muunganiko kwa wachezaji waliopo, basi pia kuna haki kwa watu kumuonyeshea kidole kwa maana ya kushindwa sasa kufanya kazi ambayo mashabiki pamoja na Azam wanaitarajia kutoka kwake yeye.
Kwake.
Kwa